Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza katano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana, kutangaza vita kwa bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media, lakini pia kwa mwanadada Zuchu. Hii ni baada ya tokea siku ya juzi, jana na leo bana kusambaa kwa taarifa kwamba Diamond na Zuchu bana wanataka kufunga ndoa, na hili lilithibitisha bwana mkubwa Diamond wiki kadhaa zilizopita kwa kusema kwamba kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani atafunga ndoa na mwanadada Zuchu. Na siku ya juzi bana kwenye harusi ya mzee mzima Jux na Mnigeria, hapa namzungumzia mwanadada Priscilla bana, Diamond alithibitisha hilo pia kwa kusema kwamba watafunga ndoa na Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hii kuonesha namna gani ambavyo marafiki zake Diamond hivi sasa wameamua bana kuondoka kwenye ubachela, kuamua kufunga ndoa. Jux bana na Diamond yote tunafahamu kwamba ni mtu na rafiki yake kweli kweli, kuidhirisha kwamba Diamond kama vile pia alimthibitishia Jux ya kwamba anafunga ndoa na Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa baada ya kutangaza hayo bana, maneno yalikuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu kusema kwamba Diamond na Zuchu bana, ile kiki yao ya kwanza ambayo ameitengeneza kwa mitandao ya kijamii wameona kwamba haiendi, wanaamua kubadilisha kutafuta kiki nyingine. Hili swala la Diamond na Zuchu kufunga ndoa bana halikuwahi kusikika leo, ni muda mrefu sana amekuwa akitangaza kusema kwamba atafunga ndoa, alafu baadaye tunakuja kuona kwamba wiraha bana hiyo ndoa haipo. Kwa hiyo dhahiri kwamba inatudhihirishia kwamba Diamond na Zuchu wameweza kucheza na akili zetu sisi kama mashabiki. Sasa tunawahakikishia kwamba hii ni mara ya mwisho, endapo kama Diamond hiki ambacho amekitangaza alafu ikafika hiyo siku ambayo ametangaza kwamba atafunga ndoa na Zuchu alafu ikaonekana kwamba hawakufunga ndoa na Zuchu, basi tutaweza tena kufuatilia kile ambacho Diamond anakifanya na mwanadada Zuchu. Tutaamini kwamba ni kiki tu ambapo wamezoea kutufanya sisi mashabiki ni maboya. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya kauli ambayo ameizungumza. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media kwa kusema kwamba kabla ya mwezi mtukufu Ramadhani atafunga ndoa na mwanadada Zuchu bana. Hii ni baada ya kuonekana kwamba rafiki yake wa karibu kipenzi hapa namzungumzia mzee Juma Jux bana kuamua kufunga ndoa na Mnigeria wake. Hapa namzungumzia mwanadada Priscilla bana. Sasa maneno baada ya kuwa mengi kwa mtandao jamii juu hiki ambacho Diamond alikizungumza, dada taifa all the way from Marekani bidada Mange Kimambi bana, kama ilivyokuwa kawaida yake bana, yeye ndiye ambaye alichagua kwa upande wa kwenda against na bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu kwa kusema kwamba hata iweje hataweza kumfuatilia Diamond kwa kile ambacho amekuwa akifanya, lakini pia atahakikisha Diamond na Zuchu bana wanaachana. Na mara kadhaa ameshawahi kutangaza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamond na Zuchu ni ngumu sana kufunga ndoa. Sasa kwa hiki ambacho alikizungumza Diamond kuhusu mwanadada Zuchu kwa maana kwamba watafunga ndoa, kiukweli kimemkwaza sana mwanadada Mange Kimambi. Ameamua kuzungumza sasa kupitia ukurasa wake wa TikTok. Labda nikusogezee tu kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi, huenda au kupata wasaa kupitia kwenye TikTok yake mwanadada Mange Kimambi wakati ameruka live. Mange Kimambi amezungumza kwa kusema ya kwamba kwanza kabisa haya ambayo mmekuwa mkiyafanya mashabiki wameshaanza kuwachoka. Mmekuwa mkitengeneza kiki zenu za kipumbavu ambazo hazina maana yoyote ile, lakini kama ni kweli Zuchu utakubali kuolewa na Diamond, basi kubali kutumika siku zote. Diamond sio mwanaume wa mwanamke mmoja, na hili unalifahamu muda mrefu sana. Diamond ameshakupiga matukio, lakini umekuwa ukimng'ang'ania Diamond kutokana na umaskini, lakini pia kutokana na njaa zenu. Wewe na mamako mmeamua kutengeneza mazingira ya kumfanya Diamond kama vile sehemu ya maisha yenu. Sasa basi niwaambie tu ya kwamba Diamond endapo kama itatokea atafunga ndoa na wewe, basi utaishi maisha magumu sana, kwa sababu familia yake kwanza haikutaki na wala haina muda na wewe. Kwa hiyo umekuwa ukilazimisha. Sasa kile ambacho nakilazimisha kitakutokea puani, shoga yangu, soon as possible, na sidhani kama ni kweli Diamond anaweza akapoteza muda wake kufunga ndoa na mtu kama wewe ambaye usieleweka. Ni bora ungetafuta mwanaume mwingine ili ufunge naye ndoa kuliko kumng'ang'ania wewe Diamond ambaye hana muda na wewe, na nitahakikisha hiyo ndoa yenu kabla ya mwezi huu kuisha, huu ambao mtakaofunga nyie ndoa, ndoa yenu itavunjika, na nitahakikishia kwamba huu mwaka kabla hujaisha, hiyo ndoa kama ni kweli mtafunga, lazima nitaivunja. Nitafanya kila ninachojua mimi, hiyo ndoa yenu itavunjika, kwa sababu nilishawaahidi mashabiki zangu ya kwamba nitahakikisha kila ninachofahamu mimi ili ndoa yenu isifanyike. Sasa kama mnaamua kutengeneza mazingira ya kutaka kufunga ndoa kweli, mko serious juu ya hilo, basi nawaahidi ya kwamba hiyo ndoa lazima itavunjika kwa gharama yoyote ile. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani juu haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kupitia jamii, ambaye inaonekana kwamba kama vile kikwazo hivi kwa upande wake. Na Mange Kimambi bwana, ni kweli alisha kuzungumza kipindi fulani vya kwamba atahakikisha kila anavyofahamu yeye lazima Diamond na Zuchu bana wataachana, lakini kwa haya ambayo imeonekana kwamba Zuchu ni king'ang'anizi kwa Diamond, Basi atatumia mbinu nyingine ambayo itamfanya Zuchu aondoke kwenye maisha ya Diamond. Sasa hiki ambacho nikizungumza mwanadada Mange Kimambi, mashabiki waliamini kwa kusema kwamba huenda Mange Kimambi amekuwa akitumia nguvu kubwa sana hata kwa upande wa mamake na Diamond kumjaza sumu ili mradi Zuchu aondoke kwenye maisha ya Diamond. Sasa anaona kwamba inashindikana Zuchu kuondoka kwenye maisha ya Diamond, ndipo hapo ambapo amekuwa akitumia nguvu kubwa, amekuwa akitumia namna nyingine ambavyo anahitaji kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond bwana. Sasa kwa hiki ambacho anakifanya Mange Kimambi sio kitu kizuri bwana, au labda anamtaka Diamond. Kama anamtaka Diamond hapo sawa, lakini kama hamtaki Diamond lakini lengo lake tu Diamond aachane na Zuchu, kiukweli hichi sio kitu kizuri. Kumwachanisha mwanamke mwenzio kwa mwanaume ambaye anampenda ni kitu ambacho sio kizuri, lakini pia ni kosa kubwa sana, hata kwa Mungu hawezi kupenda kitu cha namna hiyo. Ni kweli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho Mange Kimambi amekionyesha kwa bwana Diamond na mwanadada Zuchu cha kutangaza kusema kwamba atahakikisha kama ni kweli ndoa ya Zuchu na Diamond itafungwa, ataivunja tu yeye kama dada wa taifa, kwa sababu hapendi kuona Diamond akifunga ndoa na mwanadada Zuchu kwa madai ya kwamba Zuchu na Diamond hawaendani. Ni kitu ambacho kiukweli imekuwa kikiwashangaza sana baadhi ya mashabiki kwa haya ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada Mange Kimambi juu ya penzi la bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu. Lakini on other side kwa familia ya Diamond lakini pia familia ya mwanadada Zuchu mpaka hivi sasa hajazungumza chochote juu hiki ambacho kinaendelea, lakini tu ni mitandao ya kijamii ndivyo ambavyo imekuwa ikizungumza hayo. Na hivi sasa bana wasanii kama vile wamecharuka kweli kufunga ndoa. Baada ya Jux tulisikia juzi pia mwanadada Hamisa Mobetto na Aziz Ki wametangaza kwamba wanafunga ndoa, lakini pia tunaona Diamond naye pia na mwanadada Zuchu wanafunga ndoa, na tutasikia wengine na wengine, kwa kwamba inaonyesha namna gani ambavyo sasa hivi wasanii wamecharuka huu mwaka bwana, anataka kufunga ndoa. Lakini pia tulitaka kusahau bwana, hata bwana mkubwa Marioo na mwanadada Paula nao pia wametangaza kutaka kufunga ndoa. Kwa hiyo soon as possible tutapokea taarifa ya ndoa kati ya bwana mkubwa Marioo na mwanadada Paula. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba wasanii hivi sasa wamecharuka kufunga ndoa kweli kweli. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kukiamini kuhusiana na hiki ambacho tumesogezea? Unadhani kwamba ni kweli Diamond na Zuchu wanafunga ndoa au ni taarifa ambazo zimekuwa tu kutafuta trending kwa mitandao ya kijamii kama ilivyokuwa kawaida yao? Na unaamini hiki ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi kwamba kama ni kweli Diamond na Zuchu watafunga ndoa, atahakikisha kuvunja ndoa ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu? Na kweli unaamini kwamba Mange Kimambi ataweza hayo kuvunja ndoa ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu? Drop ya comment hapo chini kwa comment section juu hiki ambacho msogezea. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka kufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kada kwa trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more update.